Wakati mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF unazindua kampeni ya kitaifa ya kuandikisha wanachama wapya wa mfuko wa afya ya jamii CHF, wilaya ya Lindi Vijijini pekee imefanikisha kuandikisha jumla ya kaya mpya 2061 sawa na watu wapya 12,366 wanaostahili kuanza kupata huduma za afya wilayani humo. Faraja Kiongole anaarifu zaidi.
Akizindua kampeni hiyo iliyofanyika kitaifa wilaya ya Lindi Vijijini katika kijiji cha Nyangamara, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mkuu wa Mkoa wa Lindi Jordan Rugimbana amesema afya ndiyo msingi wa maendeleo ya taifa lolote, na kwa kutambua hilo amewataka wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri zote ndani ya mkoa huo kuweka utaratibu ili kila anayekwenda kupata matibabu kwa kutumia fedha taslimu alipe shilingi 10,000 badala ya shilingi 3,000 waliokuwa wanalipa awali, ili waone umuhimu wa kujisajili kwenye CHF ambayo kwa shilingi 10,000 hiyo hiyo wanatibiwa watu 6 ndani ya familia kwa mwaka mmoja.
Kuanzia sasa bima ya afya 10,000, lakini anayetaka kulipa matibabu mengine 10,000. Kote fanyeni 10,000. Hii itasaidia mtu kwenda wapi? Bima, ambako akilipa 10,000 hatalipia tena kwa mwaka mzima, yeye na familia yake ya watu watano, jumla na yeye watu 6.
Katika kila vikao vya kiutendaji vya maamuzi, mabaraza ya madiwani, RCC, DCC, basi tuhakikishe kwamba ajenda ya bima afya inakuwa ni moja katika ajenda ambazo zitakuwemo.
Mtu ukiwa huna afya huwezi kufanya shughuli yoyote ya maendeleo, kwa sababu hata kama unalalia gunia la pesa, lakini kama afya ni mbovu huwezi kufanya jambo lolote.
Aidha, kupitia uzinduzi wa kampeni hiyo, uhamasishaji uliofanywa na mkuu wa wilaya hiyo Yahaya Nawanda, kila mkuu wa wilaya ametakiwa kutenga shilingi 500,000 kwa ajili ya kusaidia kulipia kaya zisizo na uwezo ndani ya halmashauri yake, na kila halmashauri nchini imekumbushwa kuhakikisha wanawalipia wazee ndani ya halmashauri zao ili waweze kupata kadi na hivyo utekelezaji wa sera ya serikali ya kuwapa matibabu wazee bure iweze kufanikiwa. Kampeni hiyo iliyozinduliwa kitaifa wilaya ya Lindi Vijijini na wilaya ya Kilindi mkoani Tanga itaendeshwa kwenye halmashauri zote nchini kwa kipindi cha miezi 2.5, lengo likiwa Watanzania wote waweze kujiunga na mfumo wa bima ya afya. Faraja Kihongole, Channel 10, Dar es Salaam.